Katika siku ya leo ningependa niweze kuzungumzia mada hii ambayo na imani itakuwa msaada kwa watu wengi sana ambao watapata nafasi ya kuweza kunisikiliza. Na maanisha kwamba kwa wewe ambaye unanisikiliza kwa wakati huu, mada hii itakuwa na msaada mkubwa sana kwako pindi utapoisikiliza kwa makini na ukaielewa kwamba inamaanisha nini, kwa sababu najua wengi wetu inawezekana wakawa wanapuuzia jambo hili ambalo siku ya leo naenda kulizungumzia. Na katika siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu faida za kusaidia wengine. Naomba unisikilize kwa makini hapa. Katika siku ya leo ningependa tuende kuzungumzia faida za kusaidia wengine, kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kusaidia watu wengine katika maisha yetu. Na naomba nikwambie kitu kimoja kwamba kabla hatujaendelea na mada yetu na kuweza kuichimba kwa undani zaidi, kuna watu wengi sana ambao fikra zao zimeweza kuharibiwa na maana ya msaada katika maisha yao. Watu wengi wanadhani kwamba kuwa na pesa ndio mtu umekamilika kuweza kusaidia mtu mwingine. Lakini wanasahau kumbe muda mwingine msaada ni zaidi ya fedha ulizokuwa nazo. Na sio kila mwenye shida anahitaji fedha zako. Kuna watu ambao wanahitaji msaada wako katika upande wa hisia. Sio kila mmoja ambaye anaweza akahitaji fedha zako. Na sio kila msaada ambao mtu anauhitaji basi kutoka kwako ni msaada ambao unahitaji fedha zako. Inawezekana ushauri wako ni msaada wa kutosha sana kwa mtu. Inawezekana kumshika mtu mkono katika jambo fulani ambalo ameweza kuanguka na kumtia moyo, unaweza kuwa ni mmoja kati ya msaada ambao ni mkubwa ambao yule mtu hajawahi kuupokea katika maisha yake. Inawezekana kuongea maneno ambayo ni positive juu ya maisha ya mtu mwingine ikawa ni moja kati ya msaada ambao ni mkubwa sana katika maisha ya mtu yule ambaye umeweza kuongea yale maneno positive kuhusu maisha yake. Inawezekana vile vile kuweza kumshauri mwenzako kitu sahihi ikawa ni moja kati ya msaada ambao yule mtu hajawahi kuupata katika maisha yake. Sasa wengi wetu nadhani kwamba kuweza kumsaidia mtu ni lazima uweze kuwa na fedha, na mtu anaposikia juu ya msaada, cha kwanza ambacho kinakuja katika akili yake ni kwamba fedha. Na ni kwa sababu kweli watu wengi wana shida ya fedha, lakini ni kitu ambacho kimewasababisha pia kuweza kupoteza maana halisi ya msaada au pindi mtu anapohitaji msaada. Hebu naomba nisikupeleke mbali sana. Tuanze mada hii kwa kuangalia nukuu za watu mbalimbali na nukuu kutoka katika vitabu vitakatifu vinaongelea nini haswa katika ili kitu cha kuweza kusaidia watu wengine, au vinaongea nini, au watu wanaongea nini juu ya msaada kwa watu wengine. Nukuu hizi zitakuwa ziko nukuu 9. Tukaanza na nukuu ya kwanza katika Biblia. Ukisoma katika Biblia Waebrania mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 6, inasema kwamba lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Yaani kwamba kutenda kwako mema na kushirikiana kwa wengine ni moja kati ya sadaka, ni sadaka kwa Mungu ambayo itampendezesha juu ya kile kitu ambacho umekitenda. Na siku zote Mungu anavyopendezwa na kile ambacho umefanyia watu wengine, ndivyo atakavyokubariki sawa na msaada ambao umeweza kutoa, au sawa na mema ambayo umewatoa kwa watu wengine, au mema uliotenda kwa watu wengine vile vile. Sitapenda kuweza kuongelea sana hii mistari, nitakuwa naongelea kwa ufupi and then naendelea mbele. Ukisoma katika Yohana sura ya 15 mstari wa 12, mstari huu unasema kwamba amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Upendo, msaada ni upendo, ni kuonesha upendo kwa mtu mwingine. Na kufanya vile ina maana wewe ni unamwakilisha Mungu. Alitumba kwa mfano wake. Alitumba kwa mfano wake, ina maana kuna vitu ambavyo tunataka tuweze kuvifanya pia kwa mfano wake. Yeye alitupenda akatutengeneza kwa mfano wake, alitutengeneza kwa mfano wa kitu kingine. Kwa upendo aliotupatia alitutengeneza kwa mfano wake. Ina maana alituonesha upendo wa hali ya juu tofauti na sisi tunavyodhani. Kwa hiyo inamaanisha sisi malipo ya upendo ambao Mungu ameweza kutuonesha katika maisha yetu kwa kutuumba kwa mfano wake, inabidi sisi wenyewe kwa wenyewe Tupendane. Kwa sababu kutokupendana sisi ina maana sana kuweza kumsaliti Mungu kwa mfano aliweza kuweka kwa watu wengine. Sijui hapo tutakuwa tunaelewa hapa. Ina maana sisi tusipopendana tunamuudhi Mungu, kwa sababu tunadharau ule mfano wake alioweka kwa mtu mwingine vile vile. Kuna bwana mmoja Barack Obama, alikuwa rais wa Marekani kabla Donald Trump, alikuwa ni Barack Obama. Yeye alisema kwamba njia bora ya kuwa na tumaini ni kuamka na kufanya kitu. Usingojee mambo mazuri ya kutokea. Ikiwa utatoka nje na kufanya mambo mazuri kutokea, utajaza ulimwengu wenye tumaini na utajaza tumaini ndani yako. Huyo ni Barack Obama. Kuna mwingine anaitwa John Holmes, yeye alisema kwamba hakuna mazoezi bora kwa moyo kama kusaidia watu. Kuna mwingine anaitwa John Bunyan, yeye alisema kwamba haujaishi leo hadi umemfanyia kitu mtu ambaye hangeweza kukulipa. Lakini vile vile kuna Mandhal, yeye alisema kwamba hakuna kitu kizuri zaidi kuliko mtu anayebadilisha maisha ya wengine kuwa mazuri. Mandela yeye alisema kwamba hakuna kitu kizuri zaidi kuliko mtu anayebadilisha maisha ya wengine kuwa mazuri. Mother Teresa au Mama Teresa yeye sema toa, lakini toa mpaka ikuume. Mara ya kwanza niliposikia nukuu hii sikuweza kuielewa, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kukua na nikawa nafanya hivi vitu, nikaelewa kwamba utoaji ni upi, utoaji upi ambaye ni sahihi katika maisha ya mtu. Na hii kwa asilimia kubwa ya watu kwa sasa hivi huwa wanatoa misaada pindi wanapojua hawana shida na kile ambacho wanakitoa. Yaani mtu anatoa msaada ni kwa sababu kile kitu hana uhitaji nacho, lakini ndio maana anakitoa. Lakini nilipokuja kutafakari nukuu hii ya Mother Teresa, ina maana msaada ambao ni msaada ambao ni mzuri zaidi ni ile pindi unapotoa msaada kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako, lakini unatoa kwa mtu mwingine kwa kuonesha kumthamani yule mtu zaidi ya wewe mwenyewe binafsi. Yaani unatoa kitu ambacho unajua kabisa hii kitu nakihitaji sasa hivi, lakini unaona kwamba kuna mwingine anakihitaji zaidi ya wewe jinsi unavyokihitaji, unavyotoa kile. Kwa sababu siku zote msaada kweli ambao unatoa na ukakuuma ni msaada ambao huwa unakuwa na maana kubwa zaidi kuliko ule msaada ambao unatoa kwa sababu hauhitaji kile kitu ambacho unataka kutoa kama msaada. Michael P. Watson yeye alisema kwamba watu wenye nguvu haweki wengine chini ila wanawainua. Naomba nirudie hapa. Michael P. Watson yeye alisema kwamba watu wenye nguvu hawaweki wengine chini ila wanawainua. Sijui kama utakuwa umeelewa Michael P. Watson hapa. Yaani kama unajiona wewe mtu ngangari, kama unajiona wewe kwamba mtu ni matured, haupaswi kushusha wengine chini. Lakini wewe unataka kuweza kunyanyua wale walioko chini. Na sio kuwanyanyua tu, kuwasaidia pia wasonge mbele, watoke katika yale mazingira walioanguka, kusudi wasianze kuwazia kurudi tena katika anguko walilokuwa nalo. Ndio maana Michael P. Watson anasema kwamba watu wenye nguvu hawaweki wengine chini, yani hawaangushi wengine chini. Na kuangusha wengine chini na maana kuna wale watu ambao wanapenda kuona wengine wamefeli. Kuna somo ambalo nitalifundisha litahusiana na watu ambao, tabia za watu ambao wanataka kuweza kuua ndoto zako, tabia za watu wa kuua ndoto zako. Watu wenye nguvu huwa hawaangushi watu chini, hawakatishi watu tamaa, hawahakikishi kwamba fulani anafeli. Ni watu ambao wanahakikisha kwamba fulani ananyanyuka katika kitu ambacho wanakifanya. Will Smith, mwigizaji katika filamu mbalimbali za Hollywood, yeye alishasema kwamba ikiwa hautafanya maisha ya mtu mwingine kuwa bora, basi unapoteza wakati wako. Akamalizia kusema kwamba maisha yako yatakuwa bora kwa kufanya maisha mengine kuwa bora, maisha ya wengine, sio maisha mengine.
maisha wengine kuwa bora. Huyu ni Will Smith ambaye alisema nukuu hii kwamba ikiwa hautafanya maisha ya mtu mwingine kuwa bora, basi unapoteza wakati wako. Maisha yako yatakuwa bora kufanya maisha ya wengine kuwa bora. Huyo ni Will Smith. Sasa naomba tuje katika somo la leo. Kuna faida gani za kuweza kusaidia wengine? Kuna faida gani katika maisha yako kwa kuweza kusaidia watu wengine? Na nikumbushe kitu kimoja kwamba kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa napenda kukiita sana msaada mkopo. Yaani msaada wa mkopo ni ule msaada ambao ni mtu unatoa, alafu akilini kwako unajenga shauku kwamba lazima siku moja mtu huyu ambaye nimemsaidia aweze kunirudishia msaada ambaye nimeweza kumpatia. Yaani unatoa msaada lakini kwa lengo la kuweza kurudishiwa kile ambacho umeweza kusaidia. Na kuna wengine ambao huwa wanaenda mbali mpaka wanatafuta visa ambavyo vitaleta tu ishara kwamba bwana, wewe unahitaji kuweza kunisaidia kwa sababu mimi nilishakusaidia. Na ndio maana kuna bwana mmoja yeye alishia kusema kwamba watu wengi huwa tunasaidia ili tuweze kusaidiwa. Sasa ukisema katika nukuu hii ni nukuu ambayo iko positive and negative side, yani ina positive and negative side. Kuna yule ambaye anasaidia kwa sababu anataka naye aje kusaidiwa na yule mtu. Na kuna mtu ambaye ni anasaidia lakini lengo la yeye kuweza kutoa msaada kusudi wale watu wake wa nyuma waweze kuja kusaidiwa kwa msaada alioweza kutoa. Tutasoma mambo katika faida. Tuangalie faida ya kwanza. Faida ya kwanza, unaposaidia watu wengine, cha kwanza utakuwa na furaha ambayo huwezi kuipata kwa namna nyingine tofauti na kusaidia watu. Kuna furaha fulani ya tofauti sana pindi unaposaidia watu wengine katika maisha yako. Na hii furaha huwezi ukaielezea. Furaha kusaidia watu wengine, furaha ya wewe kuweza kuwa daraja katika maisha ya watu wengine na kuweza kusaidia katika maisha yao ni ya tofauti sana, tofauti na furaha zingine ambazo unazipata. Kwa hiyo faida ya kwanza ni utakuwa na furaha ambayo huwezi kuipata kwa namna nyingine tofauti na kusaidia. Na mimi na imani kubwa sana, hakuna watu ambao wanakuwa na maisha marefu kama watu ambao wanasaidia watu wengine. Yaani hakuna watu ambao wanakuwa na maisha marefu kama wale ambao wanapata furaha kwa kuweza kusaidia watu wengine. Na ndio maana ukiangalia watu ambao ni matajiri duniani, wameshapata fedha za kutosha. Ukiangalia asilimia kubwa, asilimia fulani ya maisha yao pia wanawekeza katika kusaidia watu wengine kutimiza ndoto zao. Angalia kina Warren Buffett wanachokifanya, wakina Aliko Dangote. Angalia mtu kama marehemu Reginald Mengi jinsi alivyokuwa anafanya. Wewe angalia matajiri wote ambao unajua duniani, alafu fuatilia historia katika maisha yao. Utaona kwa sababu gani wengi licha ya kupata fedha nyingi sana ambazo wengi tunasema kwamba zinanunua furaha, ni kwa sababu gani watu wale wanasaidia watu wengine zaidi? Kwa sababu wewe kuwa na fedha nyingi tu bila kuzitumia katika kufanya mambo ambayo ni ya umuhimu au mambo ambayo yatabadilisha dunia, fedha hizo kukuletea furaha aina yoyote. Kwa jaribu kujiuliza kwa sababu gani wale watu licha kupata fedha zote, licha kuwa na kila aina ya kitu ambacho sisi tunaona kwamba ukiwa nacho ndio utakuwa na furaha, lakini bado wanasaidia watu wengine. Ina maana kuna siri fulani ambayo imejificha kwenye kusaidia watu wengine, na siri hiyo ni furaha, hakuna kitu kingine. Faida ya pili, unajiwekea akiba wewe mwenyewe na watu ambao wako nyuma yako. Unajua, unaposaidia mtu, muda mwingine faida ya kuweza kusaidia yule mtu haiwezi kaonekana kwako. Kuna muda mwingine unaweza ukatoa msaada, lakini ule msaada ukaja kuwa manufaa na uzao wako wa nyuma. Kuna wakati mwingine unaweza ukatoa msaada, lakini ule msaada ambao ukautoa ikawa ni baraka ambazo utakutana katika maisha ya mtu mwingine ambao hawakumsaidia kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo kusaidia mtu mwingine, unajiwekea akiba we mwenyewe na watu ambao wako nyuma yako. Zingatia sana katika hili. Hii ni akiba ambayo huwa haiozi. Na siku zote unapotoa msaada, haijalishi ni kwamba lini ambapo utapata msaada, lakini lazima matokeo ya kutoa msaada wako lazima yataonekana. Itachukua miaka nenda rudi, miaka hata 20, 30, lakini lazima kuna siku utaonja matunda ya msaada ambao umeweza kuja kutoa. Inawezekana ni wewe mwenyewe, inawezekana ni kwa kizazi chako, lakini lazima kile ambacho ulikipanda katika maisha ya mtu mwingine kitazaa matunda kwako na kwa watu ambao wako nyuma yako. Ndio maana nikwambia kwamba ni akiba. Faida tatu, utapewa heshima ya kitofauti sana.
Wewe unaweza kuwa na fedha ukazitumia kwa ajili ya mwenyewe binafsi. Heshima ambayo utaipata ni tofauti na yule ambaye atakuwa na fedha akasaidia watu wengine. Ni tofauti na yule ambaye atakuwa na ujuzi fulani akatumia kwenye kubadilisha maisha ya watu wengine. Kuna watu wana ujuzi fulani lakini ule ujuzi wanaulalia. Hawataki kusaidia watu wengine. Wanatanguliza fedha mbele kuliko kutoa msaada kwa ujuzi waliokuwa nao. Heshima ambayo utaipata pindi unaposaidia mtu ni tofauti na heshima ambayo utaipata pindi utakaposaidia mtu kwa kutaka mrejesho kutoka kwake. Unaposaidia mtu kuna heshima tofauti sana ambayo utaipata. Ndio maana nakwambia angalia watu wengi matajiri, ni kwa sababu gani wanakimbilia katika kusaidia watu. Mtu atatoka Ulaya atakuja Afrika, atatafuta nchi fulani, atafanya kitu fulani. Wanamuziki kutoka Ulaya wanakuja, mfano kama French Montana, mwanamuziki wa hip hop alitoka Marekani akaja akaenda pale Uganda akafanya ujenzi, nadhani kama sijakosea ni ujenzi wa hospitali, kama sio hospitali ni shule, nadhani zahanati. Nilikuwa nadhani ni hospitali au shule. Angalia ni kwa sababu watu wanafanya vile. Wakina Didier Drogba baada ya kucheza soka kwao, kucheza soka Ulaya, walirudi kwao kuweza kujenga mahospitali kwa ajili ya kusaidia watu. Ni kwa sababu gani mtu anafanya vile? Mtu una fedha nyingi kwa sababu unafanya vile. Angalia kama kuna Cristiano Ronaldo. Na tena kwa Cristiano Ronaldo unaweza kujifunza kitu moja ambacho ni kikubwa sana. Cristiano Ronaldo kuna rafiki yake ambaye alishia kumtendea wema. Na ndio maana nakwambia kwamba wema ni akiba. Wema ni akiba. Yaani unapotoa msaada kwa mwenzako na ukatenda wema, kwa sababu msaada ni wema pia. Unapotenda wema kwa mwenzako, ule wema wako ni akiba. Cristiano Ronaldo alishakutendea wema na rafiki yake mmoja walipokuwa kwenye hizi academy za mpira. Na nadhani kuna moja kati ya video ambayo nielezea pia kidogo. Katika ile academy ya mpira waliambiwa kwamba mtu atakayefunga magoli mengi atapata chance ya kwenda kujiunga na moja kati ya klabu ambayo ingekuwa ni kama mlango wa kuweza kumsaidia mtu kuendelea zaidi kisoka. Sasa katika ile mechi ambayo imepangwa kwamba mtu akifunga magoli mengi ndio atachaguliwa, Cristiano Ronaldo na yule rafiki yake walifunga wote goli moja moja. Kwa hiyo pale sasa ikawa imebaki kwamba ni nani ambaye atamtangulia mwenzake kuweza kufunga goli lingine kusudi aweze kuchaguliwa. Sasa rafiki yake na Cristiano Ronaldo alipopata mpira na alipokuwa katika chance nzuri ya kuweza kufunga goli ili aweze kupata ile nafasi, yeye hakufunga. Alimpatia pass Cristiano Ronaldo and then Cristiano Ronaldo akafunga lile goli. Kwa Cristiano Ronaldo alikuwa na magoli mengi kuliko mtu yote katika ile mechi aliyocheza. Kwa hiyo akachaguliwa, na ndio mwisho wa siku ikawa ni gateway ya Cristiano Ronaldo kuweza kufanikiwa hasa katika masuala kwenye mpira. Lakini Cristiano Ronaldo baada ya kuweza kufanikiwa na kusonga mbele zaidi, alirudisha wema kwa huyu rafiki yake aliyempatia tu pasi na akafunga goli akachaguliwa. Unaambua mpaka sasa vile rafiki yake ana nyumba, ana magari, anaishi vizuri kutokana tu na ule wema alioonyesha kwa Cristiano Ronaldo katika ile mechi. Sasa ndio maana nakwambia kwamba kutenda wema, kutoa msaada ni akiba, lakini vile vile utapewa heshima ya kitofauti sana. Namba 4, faida ya 4, utaongeza watu wa kusaidiana kutatua matatizo. Unajua, unaposaidia mtu siku zote, msaada au wema wote ambao unafanyia mtu huo ni kama unaongea ndani ya mtu, kiasi kwamba mtu ukimtendea wema kuna nafsi fulani ambayo inamuingia hata mwenyewe kuweza kutenda wema kwa watu wengine. Sio wote sana ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini siku zote wema huo unaongea kwa mtu yote ambaye unamsaidia. Yaani unapomtendea mtu wema wa aina fulani, ile spirit ya wema huwa inazungumza na yule mtu ambaye unaweza kumsaidia na hawezi kusahau. Kiasi kwamba ule wema wako utakuwa unatembea na yule mtu kuweza kusaidia watu wengine vile vile. Kuna wakati mmoja kwa nasoma simulizi moja ya mama mmoja ambaye alikuwa yuko kwenye safari, lakini kwa bahati mbaya alipata, tunasema ni kama alipata tatizo kwenye gari lake lilipata tatizo, liliharibika sehemu. Kwa mama yule katika ile sehemu ambayo gari lake lilizopata hitilafu kidogo, akawa amesimama, lakini ikawa ni ngumu kuweza kupata msaada kwa sababu wakati ule gari lake lilizopata hitilafu, mvua ilikuwa inanyesha na hapakuwa mtu akuweza kumsaidia. Kwa hiyo yule mama alitoka nje katika gari lake, akawa sasa anapunga mkono kuweza kuomba msaada kwa watu, lakini kila mmoja alikuwa anampita yule mama, na yule mama alikuwa na safari ndefu sana.
Lakini kulikuwa kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amekaa pia pembeni. Bwana yule alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni maskini na alikuwa hajavaa mavazi ya kuonekana mtu wa hadhi fulani. Tunasema ni wale watu ambao ni homeless, tunaweza tukasema. Yaani amevaa kama ni mtu ambaye ni homeless. Bwana yule alivyomwona yule mama anahangaika kuweza kutafuta msaada, na yeye tayari alikuwa na ujuzi fulani, ikabidi amsogelee yule mama na kumwambia mama kwamba una tatizo gani. Yule mama bwana akamwambia, mimi gari langu liweza kupata hitilafu kwenye tairi, naona hapa tairi litakuwa uweze kubadilishwa. Bwana yule akamwambia yule mama kwamba wewe ingia ndani angalau uweze kupata ukae sehemu ambayo ina joto kidogo, na acha niweze kusaidia kuweza kubadilisha tairi lako la gari ambalo linaweza kupasuka. Kwa bwana yule akaenda katika nyuma ile gari, akachukua ile tairi, spare tairi lile, akaja pale akaingia kwenye uvungu wa ile gari, akaweka jeki, akapandisha gari juu kidogo, akatoa ile tairi, akaweka ile tairi ambalo lilikuwa ni spare. Baada ya kumaliza ile kazi akamwambia mama kwamba nimeshakusaidia, nimeshabadilisha tairi hili na sasa unaweza ukaenda. Mama yule akashusha kwanza ile kioo cha gari lake akamwambia, shukrani sana kwa kunisaidia, lakini kwa unahitaji niweze kulipa kiwango gani? Bwana yule akamwambia kwamba mimi sihitaji msaada wote kutoka kwako, lakini kama unataka kuweza kunisaidia popote kule utakapoenda, saidia wengine ukiwa unanikumbuka mimi pia. Yaani akamwambia usinisaidie, hapana, usinisaidie, lakini huku unapoenda saidia, ukiona mtu ana uhitaji msaidie kwa kunikumbuka mimi. Kweli mama yule aliendelea na safari, lakini alipofika mbele kidogo alikutana na restaurant moja, kwa sababu alikuwa ana safari ndefu, ikabidi atulie katika ile restaurant kwa ajili ya kupata chakula na kwa ajili ya kupata chai kidogo, kwa sababu ilikuwa ni baridi. Mama yule alipokuwa katika ile restaurant, kuna mama mmoja tunaweza kusema ni kama mdada ambaye alikuwa ni mjamzito, na ule ujauzito ulikuwa unaonekana ujauzito wa miezi 8, miezi 7. Kwa akaja pale haraka haraka, alipomuona yule mama ameloa na mvua, anatetemeka, yule dada akampatia yule mama kwanza taulo aweze kujifuta. Yule mama akajifuta pale na taulo lake, akashangaa kwamba huyu mama, huyu mdada mimi simjui, mimi yeye mwenyewe anifahamu, lakini nakuja anakuwa na roho nzuri sana kuweza kunisaidia. Lakini kwa sababu alishaona kwamba huyu mama ni mchapakazi, licha ya hali aliyokuwa nayo ya ujauzito na ambao unaonekana na miezi 7, miezi 8, akasema huyu mama ni wa kipekee sana. Hiyo sasa alipofika ule wakati wa kuweza kufanya malipo, mama yule kwanza aliweza kumpatia tip yule dada ya hela kubwa tu, lakini yule dada alizani kwamba ile hela amepewa kwa ajili ya kwenda kukata tu ile hesabu ya vitu ambavyo yule mama alikuwa ametumia na aweze kurudisha change. Lakini alivyoenda kuweza kubadilisha ile hela aweze kumrudishia yule mama change, alikuta yule mama ameondoka, lakini ameacha lile karatasi pale. Kuna karatasi kwa ameacha ameliandika, na chini yake pia ameacha fedha zingine. Yule mama, yule dada ambaye alikuwa ni mhudumu pale, akachukua ile karatasi akawa analisoma ile karatasi. Karatasi lile lilikuwa limeandikwa na yule mama lilikuwa linaonyesha kwamba upendo huo asiumalizie kwake tu, aendeleze upendo huo wa kusaidia wengine vile vile. Kwa sababu mara ya kwanza pia yule baba aliweza kumsaidia yule mama, alimwambia kwamba namna hii ya kuweza kusaidia watu isiishie kwako, kwamba saidia na watu wengine pia. Licha kumwambia kwamba unikumbuke kutaka kuweza kusaidia mtu mwingine, lakini alimwambia vile pia. Kwa alipofika pale, baada ya kuweza kuacha ile hela nyingine kama zawadi kwa yule mama ambaye ni mjamzito, akamsisitiza pia mwishoni kwamba chaini hii ya msaada isiishie kwako vile vile. Akamwekea na ile tip ya ile hela nyingine. Mama yule kwa sababu alikuwa ni mjamzito, siku hiyo alikuwa ameruhusiwa mapema sana kuweza kuondoka. Kwa hiyo akaenda nyumbani kwake. Ilikuwa ni usiku. Alipofika nyumbani kwake akamkuta mume wake. Na mume wake alikuwa tayari ashafika nyumbani toka muda mrefu kidogo na alikuwa amelala. Kwa yule mama alipofika pale kitandani akambusu mume wake, akamwambia kwamba mume wangu, najua kwamba kwa sasa hivi uchumi wetu sio mzuri, lakini Mungu ni mkubwa. Leo hii nimepata tipu ambazo zinaweza zikatusaidia pindi ninapojifungua mtoto wetu. Na nikumbushe kitu moja kwamba yule baba ni alikuwa yule baba huyu mwanamke sasa ndiye ambaye alimsaidia yule mama ambaye ndo amempatia fedha huyu mama. Kwa moja kwa moja unaona kwamba kutenda wema ni kama unajiwekea akiba, lakini vile vile utaongeza watu wa kuweza kusaidia, yani utaongeza watu wa kuweza kusaidiana. Yani tunaongeza watu wa kuweza kusaidiana katika dunia hii.
Kwa sababu unaposaidia mtu, nimekuambia kwamba ni kama mtu unamwachia spirit ambaye itakuwa anaongea naye kusaidia watu wengine vile vile kutokana na msaada ambao umeweza kumpatia. Kwa historia kafupi pia kuna kitu ambacho tutakuwa umejifunza juu ya kutenda wema. Na mimi naomba niweze kuishia hapa, lakini ningependa kujua kutoka kwako kwamba umejifunza kitu gani katika presentation hii ya siku ya leo. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Naomba nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki sana. Ciao.